Tulifuatilia kuwapata viongozi, tuliwapata baadhi ya viongozi wa chini, lakini sio yule mwenyewe anayefahamika kama Mwamposa Boniface jina la kwanza. Hatujajua ni kwa sababu gani alikimbia na kuondoka. Sasa tulijua alifika kwa ndege, tulifuatilia kwenye usafiri wa anga. Ndege yake ilikuwa iondoke saa 6 usiku jana, lakini yeye hakuwepo kati ya watu waliojiandikisha kusafiri ama waliofika uwanjani kusafiri. Kwa tulifuatilia kwa barabara na mpaka alfajiri alipatikana na amekwisha kamatwa, anarudishwa hapa. Kwa atakuja kutueleza pia na yeye kwa nini aliondoka, lakini wasaidizi wake wengine wote walikuwepo na wengine wametoa ushirikiano mpaka kufikia hatua ya kumpata. Sasa kinachofuata ni lazima tuweke utaratibu wa kuwaaga ndugu zetu kwa heshima bila kujali hicho kilichochukua maisha yao, ambacho tunaamini kwamba vyombo vya uchunguzi vitafanya kazi yake na kutupa taarifa sahihi ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa. Kwa kuanzia leo tumefika hapa kutambua wale ambao wametambuliwa, na mpaka sasa miili 14 imetambuliwa. Miili miwili imetambuliwa imeenda hai, na kwa hiyo inakuwa miili 16, na miili mingine bado haijatambuliwa, haina majina. Kwa hiyo tutawaomba Watanzania wote mahali popote walipo ambao wanaweza kuwa wamepotelewa na ndugu zao, kama walijua mtu alikuja kwenye mkutano huu huku Moshi, ajitokeze aje kuona kabla miili bado ina hali nzuri. La sivyo, picha za awali zilichukuliwa na tutakapoelekezwa kwamba inafaa kuzitoa, tutazitoa ili watu wenye ndugu zao waweze kuja kuwatambua. Kuna baadhi ya watoto hawajafahamika bado, hawana majina wala hakuna ndugu ambao wamejitokeza. Kwa hiyo tutakachofanya sasa, baada ya kuona hii miili, tumepanga kwamba tutakuwa na misa ya pamoja kesho mchana, muda utatangazwa pale pale katika uwanja wa Majengo, na lile eneo limewekwa salama kama lilivyokuwa jana. Hakuna kitu kimesogezwa. Ukienda utakuta nguo, mitandio ya kina mama, viatu vingi sana, hilo turubai na hayo mafuta na nini bado viko pale, na tutaviacha hivyo hivyo mpaka baada ya misa hiyo kesho. Jambo jingine, tutaiweka miili yote katika vifaa salama kwa ajili ya maziko, na tutaacha miili ile ambayo itakuwa bado haijapata wenyewe, tutaileta pale uwanjani kwa ajili ya kuagwa, lakini itarudishwa mochwari mpaka ndugu zao watakapopatikana.